Uhali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, ikiwa ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za kimichezo, na leo naenda kupitia moja kati ya takwimu, moja kati ya chambuzi ambazo hukuwahi kukutana nazo pengine kwa kipindi cha hivi karibuni, ikiwa ni bado tupo kwenye dirisha la usajili. Naam, na leo hii nipo na moja kati ya wachambuzi bora wa soka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kutoka kituo cha Azam Media. Niko naye Ghalib Mzinga, kiongozi. Kwema?
Alhamdulillah, nashukuru niko vizuri.
Naam bwana, tunaona leo umetaradadi kabisa. Pengine
Kutaradadi manake ni kurukaruka.
basi leo umewaka kiongozi.
Kumbe
Naam bwana, niko naye leo Ghalib Mzinga ambapo tunaenda kupitia kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na sajili na maandalizi ambayo yanafanywa na vilabu tofauti tofauti vya soka, hususan vile ambavyo vina tiketi ya uwakilishi wa michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la mabingwa barani Afrika. Bwana Ghalib, pengine mpaka kufika hivi sasa ni usajili upi ama taarifa gani ya sajili ambayo imekushtua kweli kweli? Ni mchezaji gani ama wachezaji gani usajili wao umekufanya uwe na surprise kidogo?
kuwa na surprise hakuna, kwa sababu wachezaji ambao wamekuja wote ni wazuri, lakini pia ni wachezaji wa viwango vya hizi club, kwa sababu unajua mpira wa Afrika kwenye swala la wachezaji kuna madaraja ya wachezaji. Kuna wachezaji wa daraja A. Kwenye naposema daraja A inamaanisha zile klabu za nyota tano zenye hadhi ya nyota tano, wastani klabu 5 mpaka 6. Unazungumzia Wydad Casablanca, TP Mazembe, unazungumzia Ahly, Zamalek, unazungumzia Esperance de Tunis, unazungumzia Raja. Hizo ni klabu zenye hadhi ya nyota tano. Kwa hiyo wachezaji wao kwa asilimia kubwa wanaosajiliwa ni wale wenye hadhi ya juu barani Afrika, na wakati mwingine wanatoa wachezaji hata nje kutoka katika klabu kubwa tu za Ulaya wanawaleta katika klabu zao. Ingawaje kuna baadhi ya klabu hapa kidogo zimebadilika hapa katikati kwenye mipango yao ya kiusajili, hususan TP Mazembe, lakini ni bado inaendelea kubakia kuwa miongoni mwa timu zenye hadhi ya nyota tano. Sasa kuna timu ambazo zinafuata baada ya hizo ambazo nimezitaja, yani timu za daraja la kati, daraja B. Hapo ndani yake sasa ndo nakuta the like of hizi kama Pyramid ya Misri, unakuta Etoile du Sahel Tunisia, kuna Kaizer Chiefs Orlando, kuna RS Berkane, yes, akina Primeiro de Agosto, Horoya, ndo poti akina Simba hiyo, sio kwenye hadhi ile ya kimataifa. Lakini kuna hizi timu
Simba naye umemtaja hapo.
nimemtaja kwa sababu ya performance wise. Performance wise ana points nyingi, that's why nimeitaja hapo. Na tumeona miongoni mwa timu ambazo zina hadhi ya timu 10 zinazoanza katika first round kwenye michuano ya CAF, Simba nao wamo, kwa hiyo wanaingia kwenye hiyo pot kwa miaka hivi karibuni, sio? Lakini ukirudi huko nyuma unakuta ni miongoni mwa timu za average, yani sio za daraja B. Kuna daraja C pia kuna daraja E. Kwa hiyo mimi nimeclassify madaraja, na hiyo sio kama madaraja ambayo wamepanga wao wenyewe, nimeclassify mimi mwenyewe. Yeah.
Basi tudokeze kidogo kwa maana mashabiki, wadau wengi wa soka nchini huwa wanatamani kujua ama kusikia, wakisikia jambo linalomhusu Kulwa basi wasikie na Doto. Simba umemuweka kwenye daraja B, pengine Young Africans unamuweka kwenye daraja lipi kwa mujibu wako?
Wewe bwana, mimi maswala ya kichokozi sana. Mimi nimewagawa kwa mujibu wa hadhi ya kimataifa, sijazungumzia ndani. Unajua ukizungumzia Ahly na ukubwa wake hatumpimi ndani. Ukimpima Ahly ndani ni sawa sawa na uipime Bantu ndani, timu ya Lesotho. Yaani maana yake inafanya vizuri ikiwa Lesotho, sio? Ni sawa na kuzungumzia na wakati ule Ferroviario de Beira ya Msumbiji ndani, sio? Ni sawa na kuzungumzia Gor Mahia ndani. Kila mmoja naye ana ufalme wake, sio? Kwa hiyo hapa nimeclassify kwenye daraja la ngazi ya kimataifa, yani michuano ya kimataifa, hadhi kwenye michuano ya kimataifa. Simba na Yanga kwa sasa, miaka hivi karibuni, Ni swala ambalo liko wazi, haina kificho kwamba Simba iko mbele zaidi kuliko Yanga kwenye hadhi ya kimataifa, iko mbele zaidi. That's why nikakwambia hapa wameingia kwenye pot ya timu ambazo zinaanza kwenye hatua ya kwanza, first round. Hata msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo, ingawaje hawakufanya vizuri sana. Kwa hiyo wenyewe wapo kwenye lile daraja la hizo timu nyingine ambazo nimezitaja hapa, ikiwemo pia Hilal ya Sudani, wanaingia pia katika huo mkumbo. Basi at least wanacheza group stage, acha kufika robo finali, at least hizi timu tunaziona kwenye group stage kwa miaka kadhaa sasa. Young Africans mara ya mwisho kuiona kwenye group stage ilikuwa ni Confederation miaka kadhaa iliyopita, sio? Ni mingi, nafikiri miaka takriban 6 7, wakati mwingine umo ndo alikuwa kwenye group stage, si ndio? Kwa hiyo kwa kipimo hiko ndio maana nikawaweka Simba hapo, maanake Young Africans hawapo kwenye hilo daraja when it comes international, si ndio? Lakini unapokuja kwenye local football, mpira wa ndani, performance ya ndani kwa kila taifa na mfalme wake, Young Africans ndo taifa wa Tanzania, yani ndo kinara kwa mpira wa Tanzania kwa kuwa na makombe mengi ya top flight. Amechukua makombe mengi ya ligi kuu ya nchi ni Young Africans. Kwa hiyo kwenye dhana ya ndani Young Africans wako mbali, kwenye dhana ya kimataifa Simba wako mbali. Kwenye miaka hivi karibuni Simba ndo wameprove hilo. Hata ukiangalia points, unajua nikisema miaka karibuni inawezekana ukasema kwamba hizi timu hazijaanza hapa, sawa, lakini tuangalie points zao, sababu kila timu ina points zake kwenye michuano ya kimataifa ambayo wanashiriki. Simba ana points nyingi kuliko Yanga, na ndio maana nikasema hivyo.